Karibuni tena ndugu zangu wote mahali pote mlipo, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo aliye muumbaji na baba yetu na hata mwombezi yetu. So asubuhi ya leo tunataka tujifunze mambo kadhaa kuhusiana na imani, maana Mungu ametaka tuweze kuweza kuelewa neno lake na kufahamu, ndipo tutaweza kuwa huru na ndipo tutaweza kupata uzima wa milele. So swali ya leo ni je, Wakristo wanafaa kusherehekea tarehe 25 Disemba ama je, tarehe 25 ni siku kuzaliwa Yesu? Wakristo wale ambao wanajiita wanafunzi wa Yesu wanafaa kusherehekea ama ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu? So katika maandiko matakatifu hakuna mahali Yesu imetajwa siku ambayo alizaliwa na tarehe. Na basi nini lilitukia wakati huo? Tunajua kwamba tukisoma katika kitabu cha Yeremia 52 na mstari wake ni kuanzia 31 pale, Yeremia 52 verse 31, tunaambiwa kwamba kuna yule ambaye alikuwa anaitwa Yoakim, wakati ambapo anaachiliwa kutoka gerezani, na ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. So tunapata kwamba baada ya kufungwa kwa kifungo cha miaka 32 anaachiliwa kutoka gerezani, basi ndiye ambaye anafanyiwa sherehe. So nao Wakristo wamechukua mtindo huo wakiweza kuweka kwamba ndio ilikuwa tarehe ambayo Yesu alizaliwa, na ukisoma katika maandiko hakuna mahali amesema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. So wakati tunafanya hivyo tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata kusoma katika Luke chapter 1 verse 26 tunaambiwa na mwezi ilikuwa mwezi wa sita, basi Gabrieli akamwonekania Maria akamwambia, nawe utaichukua mimba, utazaa mtoto na jina lake litaitwa Emanueli ama Yesu. So Maria anatembelewa na Gabrieli katika mwezi wa sita. So kama wanasema basi anafaa kuzaliwa 25 December. So wacha basi tupige hesabu tuone. Kuanzia mwezi wa sita hadi mwezi wa 12, hapo ni miezi sita. Na tunajua kawaida hakuna mwanamke yote ambaye anazaa mtoto akiwa na miezi sita. Hiyo ni premature birth. So tunaona kwamba vitu kama hizo ni machukizo katika Mwenyezi Mungu, maana hakuna mahali Yesu imetangazwa siku na tarehe ya kuzaliwa kwake, wala mwezi wala mwaka. So sijui ni kwa nini Wakristo wamepotoka na mafundisho kama hayo na wameendea katika uongo. Tunajua kile ambacho kilitokea matukio ni wakati ambapo Tamuz alikuwa anazaliwa na mama yake Semiramis. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli. Soma katika kitabu cha Ezekieli, kumaanisha kumbe wale ambao wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba kama uzaliwa wa Yesu Kristo, sivyo, ila wanasherehekea kuachiliwa kwa mtu ambaye anaitwa Yoakim ambaye anaachiliwa gerezani baada ya kifungo chake cha miaka 30. Na ukisoma katika Yeremia chapter 52 from verse 31. So hakika Biblia haijaweka siku ile ambayo Yesu amezaliwa ama haijataja kwamba ilikuwa ni tarehe fulani mwezi fulani. Kila ambacho tunaamini kwamba Yesu alizaliwa na alizaliwa kwa ajili ya ukombozi wa dhambi, lakini tarehe sivyo. Wale ambao wanasherehekea kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Manake tunaambiwa kwamba na ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 Yoakim, wakati ambapo wanaachiliwa gerezani baada ya kifungo. So wakati anarudi kule nyumbani, wanamwandalia sherehe ya kukumbuka, maana hakukuwa nao. So na ndio maana wapagani sasa wameuiga huo, wakauchukua na wakabadili mafundisho ya shetani kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kwamba ndiyo siku ambayo Yesu Kristo anazaliwa, kwamba ndiyo siku ambayo Yesu anazaliwa. Na tumesoma katika maandiko tukaona hakika Maria anatembelewa na malaika Gabrieli ikiwa ni mwezi wa sita, na anamwambia basi utapata mimba. So mimi nashangaa ni mimba gani ambayo inazaliwa na miezi sita? Hiyo ni premature birth. Manake mimba inafaa kuzaliwa na miezi 9. So wacha basi tuchukue kama anasema kwamba anazaliwa tarehe 25 Disemba. Manake Gabrieli anamtembelea Bikira katika mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, hizo ni miezi 6. Premature birth which cannot happen. Mungu akubariki na kuongoze ukiweza kufuata ukweli. Amen.